Leo tumesimamisha kazi yote Kenya. Tumesimamisha kazi ya shamba, tumesimamisha kazi ya biashara, tumesimamisha kazi ya shule, tumesimamisha kazi ingine yote, kwa sababu kupanda miti ni muhimu sana. Na hiyo kupanda miti ndio itatusaidia kuzuia mambo ya mafuriko na mambo ya kiangazi. Tumekubaliana kama taifa ya kwamba tunataka kuongeza ile sehemu iko na misitu Kenya kutoka asilimia 12 mpaka asilimia 30 ya Kenya iwe na misitu. Ndio sababu hiyo tumesema sehemu yote kama hii ya hapa Karua Forest hapa, hii sehemu yote Kiambicho, sehemu hii yote tumesema tunarudisha mahali kulikuwa na msitu, tunaweka, tunapanda miti tena upya, tukisaidiana na jamii, tukisaidiana na wananchi, ndio tuweze kuokoa taifa letu kutoka janga la climate change ama kubadilika kwa mazingira ambayo inaleta mafuriko na kuleta kiangazi. Tumeelewana jameni? Watu wa Murang'a tumeelewana? Na hii kazi mnaona tunaendelea nayo hapa, sio hapa peke yake hii kazi inaendelea. Hii kazi inaendelea Kenya mzima. Deputy President ako mahali ingine, Prime Cabinet Secretary ako mahali ingine, Waziri Alice ambaye ni wa huku kwenu ako mahali ingine, Waziri Njuguna wa Finance nimemwambia leo awache kuandika cheque, aende apande miti. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu hii hata tukiandika cheque na dunia imebomoka vile imebomoka, sisi tutapotea. So tumesema kila mmoja wetu, hii kazi ya kupanda miti ni kazi ya muhimu na ni kazi ya kuokoa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnajua mwaka uliopita nilifanya mkutano mkubwa wa bara lote la Afrika kwa jambo hili la climate change, kwa sababu ile matatizo tuko nayo Kenya iko bara zima la Afrika. Wale mnaona hata runinga, mliona hata huko Dubai, mahali walikuwa na barabara mzuri, sijui hoteli kubwa, sijui mall kubwa, yote ilivamiwa na maji na yote ilikuja chini. Kwa hivyo, climate change is a reality we live every day. And that is why we have stopped every business in Kenya today. There is no business, there is no farming, there is no school. We are all united as a nation to mind about our environment. Today we are planting 200 million trees in a single day in Kenya as part of our plan to make sure that we plant 15 billion trees in the next 10 years and move our forest cover from 12% to 30%. That way, we can manage our environment better. We can manage the effects of climate change. We can slow down famine and drought, and we can slow down flooding, cyclones, and many of the other challenges that come with change in our climate. Kwa hivyo watu wa Murang'a, mimi nimefurahi sana kufika hapa na nawashukuru sana. Tumekubaliana kila mtu apande miti 50, jameni. Mtanisaidia kupanda miti 50 kila mmoja wenu? Mi naona kuna watu hapa hawajafikisha 50. Wale watu hawajafikisha 50 wekeni mkono juu. Sasa nyinyi bado iko masaa. Mnaona saa hii ni saa 7. Si ndio? Sasa bado kuna masaa mpaka saa 12. Wewe enda tafuta miti. Kama hujapata miti, nitamwambia huyu Soipan atafute miche, kila mtu apande. Na ukiweza kupanda miti ya matunda kama avocado, upande oranges, upande mangoes, upande miti hiyo ingine ambayo inatupatia matunda, itakuwa ni kazi mzuri sana. Na nyinyi watu wa hapa ni mashujaa wa kupanda miti ya matunda, si namna hiyo? So tushirikiane namna hivyo, tukipambana, tukiangalia pia mambo yetu ya maendeleo. Watoto wetu hawa tulikuwa tumesema wangoje kwanza, kwa sababu vile kulikuwa na mafuriko, madarasa nyingi iliharibika, barabara iliharibika, madaraja ikavunjika. Tukasema hatutaki watoto wetu waende shule kukiwa na hatari, na sababu hiyo ndio tumesema sasa, vile watafiti wa mambo ya hewa wametuambia, mambo ya mvua sasa imeanza kutulia, watoto wetu wanarudi shuleni Jumatatu. Nataka niulize wazazi wote, Vile tumepangana na kule walimu. Mnajua mwaka uliopita tuliajiri walimu 56,000. Nimeambia hawa wabunge ya kwamba tena mwaka huu, kwa sababu bado kuna upungufu wa walimu, tunaajiri walimu wengine mwaka huu 20,000. Ndio tuhakikisha kwamba kila mtoto akienda shule anapata mwalimu yuko pale anasoma, kwa sababu elimu ni ya muhimu, ndio inasawazisha watoto wetu wote. Tumeelewana? Leo asubuhi kabla sijakuja hapa ndio mliona nimechelewa kidogo. Msione nimechelewa kwa sababu nilikuwa nang'ethia mahali fulani. Niliamkia asubuhi saa 1:30 nilikuwa kule Ruiru, kwa sababu pia tuko na mambo ya ICT ama mambo ya makompyuta na mambo ya mitandao. Leo tulikuwa tunaanzisha kampuni ambayo itatusaidia kuajiri vijana 15,000 wa Kenya. Wamefungua facility kubwa, kampuni inaitwa CC.